Hata kama haiwezekani hata mara moja hivi. Unanionaje mimi mzee wewe? Unanichukuliaje ase? Mimi ndo Kombo, zunguka kote kule. Hakuna yote kunifanya chochote. Na naongea ukweli. Sijachukua huyo mdudu gani sio mnakuja kumzungumza.
Lakini Kombo, wewe ni rafiki yangu, wewe ndugu yangu, mambo mangapi tunafanya? Kijiji kizima hiki, kijiji kizima chote kikutaje Kombo. Amekuja Masai mfupi kasema ni wewe, amekuja sijui nani kasema ni wewe. Mbaya zaidi Kombo rafiki yangu, amekuja yule sijui mke wako sijui ndiye mwana Kombo.
Tena huyo mwanamke nishasikia.
Watakuzuiza vipi?
Huyo mwanamke nishasikia. Ana balaa na mimi.
Sasa je,
Alafu na wewe kumbe kwa sababu ya huyu Masai amekuja akaonesha kitu kama hiki, wewe ukafanyaje? Ukaamini.
Kombo,
Sawa, ni cha kwake kikubwa ndio, lakini naye hiki kinakata na kile kinakata. Kwa hata hiki pia anaweza kufanya chochote kwa sababu yake pia.
Kombo tutamaliza. Tutamalizaje? Yule Masai nilichokiona ndio kuja kutuchonganisha hapa kijijini. Wamasai wako Ngorongoro, Wamasai wako Serengeti, wako huko Loliondo, wako Manyara, sijui wapi na wapi. Wewe ni mtoto hapa hapa kwenye kijiji, ulienda tu Marekani, lakini wewe ndo mzawa.
Sasa nakupa ujumbe wewe. Mwambie huyo Masai, mwambie huyo nani sijui, mwambie huyo nani na mwenyekiti ukiwepo na wewe mwenyekiti, yani mwambie mwenyekiti, yani jiambie mwenyewe. Yaani kamwambie huyo mwenyekiti ambaye yeye ndo mwenyekiti kwa kijiji, ambaye ni wewe, kwa kajiambie kwa mimi sihusiki na chochote.
Yaani nikajiambie au nikajiambie?
Ukamwambie, yani ukajiambie kwa mwenyekiti mwenyewe.
Yaani nikajiambie kwa mwenyekiti. Basi Kombo. Basi Kombo hii nzuri. Umenunua wapi?
Haya mwanangu, hebu niambie, huyu mwenzio unamuelewa kweli? Kwa sababu mimi kila nikiongea naye anielewi. Nisaidie tu kuongea naye aachane na huyo Masai kwa sababu hasikii. Simuelewi huyu mtoto anachotaka ni nini.
Yaani usijali mama, kwa sababu hilo swala hata mimi nishalizungumzia na nimeshaongea naye kwa upendo kabisa. Nikamwambia Masai hakufai. Masai atakusaidia nini ile mishukashuka yake? Mi harufu kibao. Nishaongea naye mama kuhusu hilo, wala hata usijali kabisa kabisa kabisa. Ni huyo tu mwanao hasikii. Kutwa nzima Masai, Masai. Nampenda Masai roho yangu. Sasa mimi mama nitamfanyaje huyu rafiki yangu?
Yaani haelewi kabisa huyu mtoto jamani. Yaani kutembea kote amekosa wanaume kweli. Anakuja kuniletea Masai.
Usijali, ataachana naye mbona?
Nitashukuru kwa hilo kwa kweli. Yaani akiachana na Masai, kwa kweli nitashukuru mwanangu, yaani nitakushukuru sana. Kwa sababu mtoto yule ni kupe. Hasikii, yani mtoto akiambiwa hasikii. Hasikii la mwazini wala la nini, yani haelewi. Yeye na Masai, Masai na yeye.
Yaani kwa wanaume wote hapa vijijini. Akampenda Masai. Ah, kweli shetani na mbuyu wake. Hey! Ah, wahenga hawa.
Hanielewi, yani mtoto hanielewi huyu. Kila ninavyomwambia amekuwa kupe kupe.
Ina mama. Na ni Kombo yupo.
Kombo ametoka toka asubuhi alivyoondoka, hajarudi mpaka mida hii.
Kombo naye. Kila muda anazura hata saa hizi.
Oya, vipi balia? Buda, mambo vipi? Nakusalimia vipi?
Yaani ile fresh, yaani poa fresh.
Kuna mtu namuulizia hapo jamaa fulani ambaye anatembea tembea bila avae nguo, anamuita Masai. Mwenyewe Taiti. Sasa njoo hapo. Sasa kuita nakuja hapa nakutana.
Wewe unaulizia Masai uko huko, mshikaji wangu, tusogee sasa hapa tuongelee hapa. Yaani wote tuongee tukiwa hapa.
Niko hapa.
Hapo sawa. Yaani hapa kuna kisu hapa. Ah, fresh haina noma. Yaani hata kama una kisu haina kuelewa la nini. Najua kila kitu. Kwa hiyo unajipitia pitia hapo unanichola. Kumbe habari zako ninazo. Wewe huna taarifa?
Taarifa za nini buda? Usielewi. Mimi nimekuja kuuliza kitu kingine kabisa. Unaongea masuala ya taarifa. Una taarifa zangu mimi?
Nasema hivi, mimi taarifa zako ninazo. Yaani nazo taarifa zako nyingi tu. Alafu unakuja kuniuliza habari zako. Wewe unakuja kunichimba chimba mimi hapa.
Una matatizo gani mzee?
Nimekwambia yani hapa mimi siogopi kisu, siogopi chochote.
Sikuelewi yani.
Najua, yani mimi najua.
Sielewi unazungumzia nini?
Si najua, mimi najua, mimi najua.
Wewe unazungumzia nini?
Mimi najua kabisa. Unajitembesha tembesha hapa, unajifanya fanya, unatembea na mke wangu.
Unasemaje jamaa? Unazungumza vitu gani kwani?
Tulia, subiri, kwani shida iko wapi? Nini? No, unalijua hili? Unajua? Hii unajua? Hapa tuongee.
Kwani kutembea na mtu ni dhambi? Hata nikatoka naye hapa nikaenda naye mjini, nikarudi. Au unazungumzia kutembea? Pia wewe jamaa. Tafuta mtu ambaye anaweza kumletea huo ubabe.
Ndio.
Au pia tafuta mtu anayetembea na mke wako.
Na mke wangu Masai. Kwani mimi sijui?
Kumbe Masai rafiki yako na unajua chochote, unajua kila kitu.
Wewe na Masai mnatembea na mke wangu. Ila sio zaidi. Mimi najua.
Nenda wapi sasa? Oya buda. Oya balia. Oya.
Hey, yo. Kuja, kuja, kuja. Ayo. Kuja, kuja, kuja. Sasa mbona ako na spidi?
Nimetoka tu na mambo yangu huko.
Sikia, mimi anamutafuta Kombo. Kombo amenionea kipande hipi? Na musaka Kombo basi.
Baby, sikia mpenzi wangu. Mimi hapa sijapata mambo mengine. Mimi nataka kuongea na wewe.
Sikia, mambo ya mapenzi kwanza weka kando, sababu kichwa yangu amevurugwa. Kichwa yangu si mzuri sana. Sawa? Weka masuala ya mapenzi, weka pembeni kidogo. Naelewa? Unajua Kombo amekuja amechukua mbuzi yangu. Mbuzi ndogo ameiba kwa kamba. Ilikuwa amefunga mbuzi yangu kwa kamba, Kombo akapita na mbuzi yangu. Sasa anamusaka Kombo imupate nirudishie mimi mbuzi yangu. Basi.
Sasa mimi mambo ya Kombo yananihusu. Kwani wewe hupajui kwao? Si uende kwao ukaongee na mamake.
Sawa, inakaa kipande gani? Maana mimi Kombo wenyewe alikuwa anaona tu kwa jina, sijaona kwa sura. Nataka namutafuta Kombo imuone kipande ya nyumbani yao kipande gani?
Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Umefika kwa Kombo.
Oh, mtaa ya kwanza, mtaa ya pili. Sasa mpenzi yangu, ngoja mimi amalizane na hiki. Akimaliza tu hii kitu hapa ambayo ananikula mimi kichwa, wewe atakaa vizuri. Si anajua mapenzi yetu yatakuwa hivyo. Ngali ngali ya Waswahili anasema, si ndio? Ngoja amalizane, mimi natamani sana kupata mbuzi yangu. Mbuzi yenyewe ndogo, mbuzi ndogo sana.
Sasa mbuzi yote hiyo.
Ah, achana, ngoja amalize hii.
Dada yake Kombo, vipi?
Niambie bro, poa za wewe?
Kwema?
Kwema ise.
Aisee, afadhali nimekuona bwana.
Ndio.
Kombo bwana, bro wako ana mambo ya kijinga hapa kijijini kweli.
Kwa nini tena?
Leo asubuhi kaka yako ana sakata la kuiba mbuzi wa Masai.
Kombo huyu huyu?
Kombo kaka yako yani amekuwa gumzo sana hapa kijijini.
Mbona ana hiyo tabia?
Kila sehemu wanamuongelea, ni mwenyekiti wapi, kila sehemu wanamuongelea, vijana wenzake wote wanamdiscuss yeye.
Ongeeni naye.
Tumeshaongea naye, mimi nilikutana naye nikaongea naye, ananitolea hadi kisu, ananitishia, anaeneza ubabe wake.
Mimi nikiongea naye ndo atanielewa, so nyie ndo muongee naye.
Tumeshamwambia sana lakini analeta ubabe wake ule ule, anatembea na visu, anatishia watu na nini, lakini jaribu kuongea naye, hata mwambie pia na mama.
Ah, sawa, nitajitahidi.
Jitahidi.
Ya mamen. Wewe nenda nyumbani na ukifika nyumbani ujiandae kabisa. Nitadili na wewe huko huko nyumbani mbwa wewe. Kwa nini unaongea na dada yangu sasa?
Sasa Kombo, shida ni nini?
Nimekuuliza swali mameni, kwa nini unaongea na dada yangu?
Kitu unachofanya Kombo, nilikuwa namuelewesha tu dada yako.
Hivyo unaweza kutoa ng'ombe 20 wewe? Unaweza kutoa noa wewe?
Sio kama nilikuwa namtongoza Kombo.
Uso wa kawaida kawaida ujue balia.
Ndio nakwambia sio
Sikiza kwanza mamen, nitakutolea mashini hapa sasa, nitakutoa toa utumbo nje sasa hivi.
Kombo.
Nitatoa utumbo nje hapo nitaula ujue.
Kombo, acha ubabe bwana. Mimi nilikuwa namueleza situation ya hapa kijijini.
Yaani umuogopi sasa dadangu mimi ase? Umuogopi?
Acha ubabe Kombo, acha ubabe.
Alafu nimesikia kabisa kwamba eti sijui mbuzi sijui nini nini, au nikuchukue nikakuuze wewe mwenyewe pia. Si ndio?
Acha ubabe bwana Kombo.
Anasemaje? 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 Mimi nataka mbuzi yangu basi, sitaki kitu kingine. Nasema sitaki kitu kingine. Anataka kombo. Kombo wako kipande gani?
Kombo hayupo.
Anasemaje? Nasemaje? Sasa nasemaje? Kama hiyo kombo haiko, mwambie nataka mbuzi yangu. Nataka mbuzi yangu. Haiwezekani. Mbuzi ndogo, mbuzi ndogo. Mbuzi yenyewe ndogo anatoa kwa chuchu ya mama yake. Sijui kombo anapeleka kitu, anapeleka kufanyia kitu gani? Sasa anasemaje? Nataka mbuzi yangu. Kombo ikikuja, mwambie Masai nataka mbuzi yake.
Mwanangu sio mwizi.
Nasemaje? Nasemaje Masai mwanao si mwizi wakati nimefunga mbuzi yangu kwa kamba. Imeweka pale kwa kamba. Kombo akapita. Kapita na mbuzi yangu ndogo. Nataka mbuzi yangu. Sitaki kitu kingine.
Kombo ameanza lini uwizi jamani?
Sitaki kujua. Sitaki kujua kama kombo ameanza lini wizi. Sitaki kujua kama kombo umefanyaje. Kwanza kitu gani Mungu wangu imesema nije kuchumbia kwa watu waisi. Kumbe nyi family ni wesi. Family nzima waisi. Sasa anasemaje? Nataka mbuzi yangu basi. Sitaki kitu kingine, nataka mbuzi yangu. Tena amesema. Amesema. Jua kabla haijasama. Kabla jua kusama, patilia mimi mbuzi yangu. Akiona jua amesama, alafu kwa kakucha. Nasemaje kitu ambayo anakuja kusema, Mungu mwenyewe rajua haijui. Ndo nasema patia mbuzi yangu.
Kombo wizi ameanza lini mtoto?
Ehe! Subiri. Ona usijidai mjanja bwana.
Wewe dada vipi?
Unaenda wapi?
Vipi kwani shida nini?
Shida nini kuhusu nini? Uelewi? Wewe ulivyonijuja pale ulikuwa uelewi. Nataka hela.
Unataka hela? Yaani mimi nikupewe hela?
Na
Yaani unataka hela kwangu? Kwani si ulienjoy?
nilinje kuhusu nini? Hapa mimi sina habari za mapenzi. Mimi nachotaka ni hela, niende nikasuke, nipendeze kijijini na nione maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo naamini kabisa mimi naweza nikakupa wewe hela. Yaani mawazo yako mimi nikupe hela.
Sasa ule mbuzi ulikuwa naye wa nini? Wewe umeenda kufanya nini? Ah, ndio maana ulikuwa una hela, unajidai una hela, unanipa hela, kumbe una lolote.
Aha. Kwa hiyo kumbe kati ya watu ambao wanaongea kuhusiana na mbuzi kumbe na wewe umo. Kwa mnaniongelea vibaya kisa mbuzi. Na wewe umo. Eh? Kwa mnaniongelea vibaya na wewe umo.
Mimi ananihusu nini?
Alafu mbona unanifuata sana wewe dada? Kwani usimuolewa wewe? Eh? Si una mume? Mimi nitakuharibia maisha yako, fanya mambo yako.
Mimi nimeolewa. Ina maana wewe wakati naolewa ulikuwa, wakati unaninjunja pale ulikuwa hujui kama nimeolewa? Ulikuwa hujui kama nimeolewa, alafu kuolewa kwangu na kuhusu nini?
Wewe dada wewe, mimi natakiwa nipate mwanamke ambaye yuko single, yani hajaolewa yani.
Nimeandikwa usoni.
Kwa nini mimi niwe na wewe? Eh? Fanya mambo yako na mimi.
Mama, nimeamua kuita hapa wewe na Masai kwa sababu tudiscuss hili swala la Kombo. Mwanao Kombo ni dhahiri, ni dhahiri mbuzi wa Masai ameibiwa na mwanao Kombo. Kombo ni mwizi. Haiwezekani kijiji chote hiki, kimzingzie mwanao Kombo kwamba ameiba mbuzi.
Hivi mwenyekiti, una uhakika gani mwanangu ameiba mbuzi?
Anasema? Anasemaje? Anasemaje? Si anasikia?
Mwenyekiti amesikia? Mwenyewe kwa masikio yako amesikia. Hivi kweli mama Kombo mimi anaweza msingizia mwanao? Naweza singizia mwanao? Mbuzi yangu ndogo, mbuzi yangu ndogo sana. Yenyewe ananyonya. Amechukuliwa kwa chuchu ya mama yake. Mimi mwenyekiti sitaki ugomvi na mtu nyingine. Sitaki furugu ya katika hii kijiji, hapana. Mimi anachosema nataka mbuzi yangu hapa irudi. Basi. Sina kitu kingine, nataka mbuzi yangu irudi. Basi.
Mama, nadhani umemsikiliza vizuri Masai.
We mwenyekiti, kwambia yule ni mwanaume mwenzenu. Ninachotaka mimi mumuite. Mumuite Kombo muongee naye ili mjue aliyechukua mbuzi ni nani. Sio unasema tu eti Kombo anaweka kisu mfukoni, sijui anafanya nini. Hapana. Ninachotaka ni nini ijulikane. Sina kingine ninachotaka.
Ametizama mwenyewe, ametizama na macho yako mbili. Ametizama macho mbili. Nilisema hii mtu ni jeuri. Mwenyekiti, hii mtu ni jeuri. Sasa mimi anasemaje? Mimi anataka mbuzi yangu. Basi sitaki kitu kingine, nataka mbuzi yangu. Kama mwenyekiti wewe ameshindwa kabisa kufanya hii kitu mineno mbuzi yangu arudi, mimi nikutanishe na Kombo. Macho mbili. Inasema face to face. Kutanishe mimi na Kombo macho mbili, afu ione kama sijapata mbuzi yangu kabla jua haijazama. Hii anasema kabla jua haijazama, patia mimi mbuzi yangu. Kama haikupata mbuzi yangu, Mungu mwenyewe kitu ambacho nafanya itajua haijui. Basi sitaki kitu kingine.
Haya. Akasema oh, sijui Kombo, sijui mambo gani hayo hapo. Hilo unakula peke yako yani ni peke yako. Nakuja nyumbani hakuna mtu yoyote anaweza kula hii. Shikamoo kwanza.
Marahaba. Na ninavyoyapenda haya.
Si ndio? Haya, sasa mimi nimeongea naye huyu chura wako humu ndani. Nimemchana makavu yake na amesema kabisa kwamba kweli yani. Na nusu ni mbonde yani. Sema mwenyewe amezungumza kweli kabisa kwamba sikia bwana, kweli alikuwa anatoka naye huyo mtu ambaye havai nguo. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe akasema bwana blaza bwana hivi na hivi aisha nini kwa amesema kabisa kwamba amekubali kwamba hawezi tena.
Kwa ameelewa.
Amenielewa kabisa. Na kama akirudia, oya mimi nitamchakaza yani mwanao nitambonda kinoma yani. Amesema amenielewa. Kwa hiyo sio mbaya, acha mimi nikafanye mambo yangu.
Sasa basi subiri. Kuna mashtaka hapa yamekuja.
Mashtaka?
Masai.
Nani?
Masai anasema kwamba umemwibia mbuzi wake.
Kwa hiyo Masai keshaamua kuingia sasa in deep yani. Yaani kwamba Masai ameshaona bora aingie kwenye familia yangu kabisa, si ndivyo? Anakujaje hapa nyumbani? Anakuja kufanya mambo gani? Mimi Masai haniwezi.
Mwanangu.
Masai mimi haniwezi kichochote kivyovyote vile. Na kama anaamua kufanya iwe mbaya basi itakuwa mbaya kweli.